Karibuni ndugu zangu wapenzi wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, ili muweze kujua mengi kuhusu uchawi, majini, wanga na tiba za jadi. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Kabla tujaendelea mbele, tunaanza na dua kuiombea taifa letu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape afya njema, wape umri mrefu, waondolee kila la shari, waondoshee na kila uadui, wape kila la furaha. Amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki Watanzania wote kwa jumla, wake kwa waume, wazee kwa vijana na watoto pia. Amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki Afrika yote kwa jumla, amani iendelee kudumu Afrika. Amin, amin. Ndugu zangu, leo hapa bwana kuna maswali mawili, maswali ambayo yamekamata hatamu. Swali la mwanzo ama ni maoni haya, maana katika maswali hayapo, haya ni maoni, ni maoni. Lakini kwa sababu nimeulizwa mimi, panatakiwa papatikane majibu yalikuwa sahihi, ndio nikasema maswali. Lakini haya ni maoni ama ni maombi ya watazamaji wanatazama kipindi hichi kutoka nchi mbalimbali. Ombi la kwanza wamesema, mwalimu, tunaomba historia yako mpaka umefikia katika uganga. Mwalimu, tunaomba historia yako mpaka umefikia katika uganga. Watajibiwa hawa. Lakini kuna la pili nalo pia limeulizwa. Mwalimu, tunaomba, hili ombi la pili limetumwa. Mwalimu, tunaomba utuelekeze ama utufahamishe ni namna gani wachawi wanapotoa kafara ama kikoa. Wanakaa kwa muda gani wanatoa kikoa, kwa muda gani wanatoa kikoa, yaani wanatoa kafara katika lile kundi lao la kupanga usiku. Hili ni ombi la pili. Kwa hiyo ndugu zangu mlio hapa, naomba tushauriane kwanza mimi na nyinyi, nijibu lipi la mwanzo ama nilifafanue la pili? Kama nifafanue la mwanzo la kuhusu background yangu, yani maana yake maisha yangu yalipoanzia mpaka kufikia leo kuitwa mwalimu katika swala zima la uganga wa jadi, la uganga asili, nifafanue. La nije hili la pili la wachawi kuhusu swala zima la kutoa kafara ama la kutoa kikoa, nalo nilifafanue. Sasa tushauriane, uanze na lipi? Nasubiri maoni kwenu.
Kwanza na la pili.
Kwanza na la pili. Lipi la pili ambalo tumesema wachawi?
Kutoa kikoa.
Watu wengi wanapenda bwana mambo ya wachawi. Sawa, sasa tusikilizane vizuri. Mwenye daftari lake aandike, mwenye kurekodi arekodi, ili msende mkadanganywa na watu. Nianze kusema kwanza, wachawi wapo, wachawi wapo, wapo wachawi. Lakini kuwepo kwa wachawi lazima tuelewe. Wachawi, kuna wachawi wachawi na kuna wachawi wanga wa kuanga usiku. Hii mada tuliyouliza inakusudia wachawi wanga wa kupanga usiku, ndio tunakusudia hapa.
Sasa hawa bwana wa kukwanga usiku kweli huwa wanatoa kafara, lakini kafara zao wanazotoa ni kwamba mtu ukaingia ndani ya wanga ukawa mwanga unakwanga. Si kila anaingia anatoa kafara, ama si kila anaingia anatoa kikoa. Hapana, haiko hivyo. Wanaweza wakakaa miaka 10, miaka 20 pakawa kikoa hakijatolewa, na wanaweza kila mwaka kila mwaka kikoa kikatolewa, maana kafara ikatolewa. Naomba tuelewane, nimeongea lugha mbili, wengine kikoa hawajui nini. Kikoa ni deni. Ukisikia kikoa maana yake katika kundi la wachawi ni deni, unadaiwa. Unaweza ukatoa kila mwaka kila mwaka, na unaweza ukakaa miaka 20 wachawi hawajatoa hata mtu huyo mmoja. Kwa nini nasema hivi? Ukiona mtu anatoa kikoa, huyo anataka kupata cheo katika kundi la wachawi, anataka kupata cheo katika kundi la nini? La wachawi. Ndio mtu sasa anaenda kutoa nini? Kafara ama kutoa kikoa. Na mtoaji anapotoa lazima aombe, lazima aombe. Tumeelewana vizuri eh? Anapeleka maombi hali ya kuwa yeye yupo katika kundi, lakini sasa ili afanikishe lile jambo lake la kutoa kafara, na anapotoa kafara ndipo atapata cheo. Cheo gani anachokipata? Anaveshwa kiremba. Cheo anachopata anaveshwa kiremba cha uchawi, ndio cheo anachokipata kule. Kwa hiyo atapeleka maombi. Akishapeleka maombi kwa wachawi wenyewe, yani kwa wachawi wenzie, watakaa wachawi, watajadili, watafanya uchunguzi, watamwangalia huyu mtu anataka cheo, tabia yake ikoje, desturi yake ikoje, ana ukali kiasi gani, ana upole kiasi gani, ana hekima kiasi gani. Hawampi tu mtu hivi hivi cheo, hawampi. Lazima wakuchunguze, wajue, lazima wajue desturi yako ikoje, unaishi vipi na familia yako, unaishi vipi na jamii ambayo imekuzunguruka, kwa sababu wanataka kiongozi mwadilifu. Wenyewe wanataka kiongozi mwadilifu, sio bora kiongozi, hapana, wanataka kiongozi mwadilifu. Unaweza kukuta wachawi wameingia katika kundi, wamejiunga mpaka wanafikia kuzeeka, mpaka wanakufa, hajawahi toa kafara huyo, kwa sababu hana uadilifu. Kiongozi anaotakiwa lazima awe mwadilifu. Uadilifu wa namna gani? Kwamba wao wakikwambia swala lao, kwanza uweze kuhukumu haki. Maana kule kuna mahakama zao, wana mahakama zao wenyewe, wana sheria zao, wana taratibu zao, wana protokoli zao. Na unapoomba cheo inategemea unaomba cheo gani. Unataka kuwa mwenyekiti wa kundi, unataka kuwa katibu, unataka kuwa mweka hazina, unataka kuwa dokta, unataka kuwa bwana huruma, unataka kuwa mwanasheria, ama kuna kamati ya wajumbe, unataka kuwa mjumbe katika kundi lao. Lazima wajue. Lakini wanachokiangalia wao sana kwamba unaishi vipi na watu, na wanaweza kaomba watu 10, 20, pakawa na interview maalum. Kuna maswali wanakuhoji ile siku ambao wanataka kupiga kura sasa kumchagua kiongozi. Kabla ya kura kuna muda mnakuwa na maswali mnaulizwa na mnatakiwa myajibu. Swali la kwanza ndio kuuliza, una miaka mingapi? Hilo ndo swali la mwanzo kabisa. Swali la pili wanakuuliza, wewe unataka kuomba cheo, umefikiria nini, umewaza nini mpaka unataka kuomba cheo? Swala la tatu wanakuuliza, unaishi vipi na jamii ambaye imekuzunguruka?
Hicho ndio kitu ambacho wanachokuuliza la tatu, na maswali mengine na mengine na mengine na mengine na mengine. Je, ukipata cheo chama cha wanga utakifanyia kitu gani? Uongozi wako utakuwa wa namna gani? Matatizo mbalimbali yanayohusu wachawi usiku na wanga utayatatuaje? Hivyo vitu ambavyo ndo nakuuliza. Je, utaleta uhusiano gani kati ya wachawi labda mfano wa Bagamoyo na wachawi wa kutoka labda Kigoma ama Tanga ama Zanzibar ama wapi ama wapi? Utaleta mahusiano gani? Swali hilo watakuuliza, yote wanatakiwa ujibu. Mchawi yoyote ama mwanga yoyote anapopata matatizo katika shughuli za kiwanga, sio kapata ajali ya gari, hapana. Wakati wanaenda kukwanga akipata shida mmoja wetu, je, wewe kama kiongozi utachukua jukumu gani? Utatoa mchango wako wa kiasi gani kuhusu kulisolve ili tatizo? Maana wanapataga matatizo, wananasaga wale majumba, wanaumia katika majumba, wanakwenda kupiga sehemu, sehemu hiyo ipigiki, vyombo vinarudia wenyewe. Watakuuliza. La mwisho kabisa wanakuuliza una watoto wangapi? Nani unampenda, nani umpendi? Hapo maswali yote unatakiwa uyajibu. Wakiridhika na hilo ambalo umelijibu majibu yao, ndiyo sasa watakupitisha kwamba wewe uwe mgombea. Lakini sasa hawagombei hivi hivi. Wakiona unafanya mkutano kama huu, mtu anapandisha cheo, ujue kuna kiongozi amefariki, ndiyo sasa wanatafuta kiongozi mwingine, sawa. Na yule kiongozi kama alikuwa na power sana katika kile chama, ana mtoto wake, nisikilizeni, ama mjukuu wake kamuingiza, ama chama kinaweza kukaa, jamani, kiongozi wetu amefariki, lakini kiongozi wetu ana mtoto, wanafanya mkutano wale, wanaweza kufanya mkutano wa dharura, jamani, kiongozi wetu amefariki, kabla maziko tunataka tujitambue, yule ana mtoto, mtoto wake mnamfahamu? Anaitwa nani fulani, mleteni mtoto wake. Wewe unasikia usiku tu umelala, maiti iko ndani, atakuzikwa hujazikwa, baba yako mama yako hajazikwa, tayari unachukuliwa unapelekwa katika kundi la chawi, unaamshwa. Na unapoamshwa unaambiwa umetuona sisi, baba yako ama mama yako amekufa ama bibi yako amekufa, kwa hiyo alikuwa kiongozi wetu, kwa hiyo tunakusimika wewe kuanzia leo uwe kiongozi, utaki utamfuata huyu ama utageuza msukule. Kuna jinsi wakishakudhibiti lazima tu utakubali kwa kujitetea, kwa kuogopa madhara yasije kukufika. Na kama uliwawe mtoto na una watoto wako ulizaa na ambaye hutaki utamaliza familia yako yote na wewe mwenyewe, basi lazima tu utakubali kwa kuogopa kujinusuru, kwa kujinusuru kwako, kwa kuogopa matatizo yasikufika utakubali. Na wakishakuamsha, ukishawaona, maana ushajua siri zao, hao watakula pamoja sahani moja na wewe, hawatoweza kukuacha salama. Kwa hiyo utakubali, basi watakutawaza kwa mwanachama. Alafu baada ya siku kadhaa 40, baada ya saa kule 40 soma marehemu ambaye mzazi wako, ndio wanakufanyia kikao, mkutano mkubwa unaitwa sasa, na wageni kutoka sehemu mbalimbali wanaalikwa, wachawi wale kutoka mikoa tofauti tofauti wanaalikwa, wanakuja pale katika ule mkutano. Wanapofika pale sasa unasimamishwa, unatangazwa rasmi, jamani, huyu fulani ameingia katika chama, baba yake ama mama yake ama bibi yake alikuwa ana cheo katika chama. Leo tunamsimika huyu kuwa ni kiongozi wetu rasmi, atalisi kilemba cha babu yake ama cha bibi yake ama cha baba yake ama cha mama yake. Na katika familia mnaweza mkawa watoto 10, mzazi wenu alikuwa mchawi, sio kila mtoto anachukuliwa. Wanaangalia mwenye hekima ni nani, mwenye heshima ni nani, mpole ni nani. Ha? Anachukuliwa mtu mwenye nidhamu, nidhamu ya hali ya juu. Ndio maana utawachawi wenye nidhamu. Mchawi yule mpige unavyojua mpaka anakata roho, asemi kama mimi kweli kwa mwanga, asemi. Kwa hiyo kwa sababu anakula viapo, kwa hiyo watamchukua mtu mwenye nidhamu ndio watamtawaza, ndio wanakuwa sasa nini, Kiongozi. Sasa wanaweza kakafa kukwambia, mheshimiwa, baba yako alikuwa anafanya hivi kila mwaka, kwa hiyo na wewe tunataka ufanye hivi. Nafanyaje? Si una watoto? Tunataka mmoja. Nani? Fulani. Wanakuambia wao, wanakupangia wao. Kwa hiyo lazima utatii tu amri. Lakini vile vile kuna ile ya kuomba, hii tumesema ya kulisi, ya kuomba, na wakishakubalia umeingia. Nisikilizeni vizuri, wachawi hawatoi kila mwaka. Wanapoona wanapotoa kafara ama wanapotoa kikoa, basi ujue kiongozi alikuwa madarakani amefanyaje?
Ni kweli mwalimu. Ni kweli mwalimu. Kweli mwalimu.
Ndio.
Kweli. Haswa.
Amekufa. Kama akiwa kiongozi amekufa, kuna watu wanataka uongozi katika kile chama, ndio wanaambiwa watoe nini? Kafara. Hawatoi ovyo ovyo. Na unaweza ukapeleka maombi wewe mwanachama, wakakukatalia kutokana na desturi yako haiko sawa, labda mlevi huku, labda mkorofi huku, wewe una shida na watu, watu hawakupendi wanakuchukia, labda una tabia sio nzuri, wao hawaipendi binadamu wenzio, kwa sababu mchawi ni anakuwa na huruma sana, na ndio maana tuache kunifunike hapo. Lakini mchawi ni mtu mwenye huruma. Mchawi ni mtu mwenye nini? Mwenye huruma. Na mle likatokea kosa, unapelekwa kwenye mahakama yao. Wana mahakama wale mabwana, unahukumiwa, unasomewa kesi yako, unahukumiwa. Na cha kwanza wanachofanya, wanakupa onyo, wanakusamehe. Mara ya pili ukilegea kosa, wanakukemea tena, onyo kali, wanakusamehe. Mara ya tatu umerudia, wanapitisha nini? Hukumu. Aidha wanaweza kukuvua cheo, akapewa cheo mtu mwingine, lakini wewe ambaye umefanya kosa utaambiwa ulipie, ulipie. Sasa kama una cha kutoa, ndio unatakiwa ujitoe wewe, ujitoe wewe. Sasa utamu kwa hapo, watoto wako wamekwenda kwa mtaalamu mzuri, wamepata makinga makubwa, wewe unahangaika kumtoa uwezi. Ndio sasa unaambia bwana mheshimiwa, muda unakwenda, ahadi ni deni, siku zimekuwa nyingi, ulifanya kosa kadhaa kadhaa, unakusomea tena kesi yako. Kwa hiyo tulikwambia utoe fidia, ulipie, ulishindwa. Sasa unatakiwa ujitoe wewe. Ndio sasa unapokupiga wewe njuga, unapougua, unateseka, mwisho wa siku unakwenda. Kwa hiyo wachawi sio watu wazuri kwa vile kujiunga chama cha wanga sio chama kizuri. Kwa hiyo mtaka kujua jinsi gani unapata cheo, si ndio? Cheo kinaombwa kwa staili kama hizo, kwamba kuna maombi unapeleka na maombi wasio wanayakalia kitako, wanayajadili, wakiona umefikia mwafaka, basi watakupitisha, utakuwa kiongozi wao. Kwa hiyo niseme hilo limeeleweka. Kama kuna swali mawili, maswali mawili, maswali mawili, hakuna maswali, maswali hamna eh?
Kama swali.
Kama maswali hakuna, basi niseme tutaendelea tena katika kipindi kijacho na somo hili hili la kuhusu baada ukipata cheo unafanyaje, na wanapomtoa mtu kikoa, yule mtu anatolewa anafanywa nini?
Ni kweli kabisa.
Tutaendelea katika masomo yajayo ili muweze kufahamu na kufahamu vitu vingi.
Ni kweli kabisa.
Kwa kusema haya, niseme kumradhi kama nimekosea, nitakani radhi na nawaomba radhi wote, maana maneno nimezungumza labda nimekwenda kinyume na nimetukana, nimeongea kitu kibaya cha kuwaudhi watu, lakini mimi nasema yote niliongea sio kama nawafurahisha. Yako mambo nimeongea watu yanawaudhi.
Lakini mwalimu,
Aha.
kuna mfano nataka mimi kujiunga, mimi raia kawaida nataka nijiunge kwa uchawi, najiunga tu bure hivi hivi au kuna kafara ambayo natakiwa nitoe za kujiunga?
Kwanza ngoja nikwambie neno moja. Wachawi wakikutaka wao, huna haja cha kutoa, utakwenda tu utaingia. Lakini unapoomba wewe si rahisi kuingia, ni ngumu. Kwanza wanakukatalia mita 100, wewe anakuambia mimi kwanza utamuomba nani? Ukimfuata mchawi, bwana mimi nataka nijiunge kwa usiku, anakuambia una akili. Sasa unaniambia mimi kama nani? Unataka kuingia katika mabalaa hivi na hivi. Anakuambia mimi mchawi nani? Wafuate wachawi, mimi sijui habari hizo. Hata ukampelekea milioni 100, anakuambia mimi sijui habari hizo. Lakini ikifika usiku anapeleka habari zako.
Jamani, fulani anasema 1 2 3. Wanakukalia kikao watu wakalia kikao afu kuangalia wewe kweli utakuingia kweli au una lako jambo watakujua. Sisi tumeelewana hapo?
Wewe ndugu yangu unauliza kwamba watu wanataka kujiunga. Kuna watu kweli ambao wanapenda kujiunga wewe mwenyewe kwenye uchawi.
Wapo. Mimi binafsi yangu watu wengi washanifuata, lakini hawahifadhi majina. Kunaambia bwana nataka niwaone wachawi, mwingine kama nataka nikwange, mwingine, lakini wako watu nishawapeleka kwa sababu mimi baadhi ya wachawi nawajua kwa macho na nishakukwanga nao siku za nyuma wakati niko Mwanga. Sasa mimi sio Mwanga jamani, samahani. Sasa hivi sio Mwanga mimi. Mimi sasa hivi nasema nimesarenda, nimejisalimisha, ni raia mwema. Kipindi niko katika chama cha wachawi, nilikuwa na kwanga, lakini nawajua mpaka sasa nilikuwa nafanya nao kazi. Kwa hiyo nilikuwa nawapeleka watu wanaotaka kwa watu, nenda kwa fulani, twende kwa fulani, tupeleke mtu wa Mungu fulani anataka kazi. Sasa hapo natumia amri, situmii ombi. Na kwa sababu mwalimu wangu wa mwisho niliyompata alikuwa ni, tuseme nilikuwa ni hatari sana, alikuwa wachawi wanafanya wanampa saluti. Yeye alikuwa wapendi wachawi, wapendi wangu. Alikuwa anawaita na kila viboko. Na ukilogwa anakuambia wewe kwa nini umelogwa? Wewe njoo hapa, wewe fulani kamite fulani, unamuuliza huyu kwa nini umemloga huyu mtoto? Nataka apone. Alikuwa anafanya hivyo mwalimu wangu. Kwa hiyo yeye alikuwa na maadui na wanga. Yeye mwenyewe alikuwa ni mchawi, sio mganga, ni mchawi. Tuelewane. Mimi nimesoma sana kwake mzee. Lakini amefariki. Lakini alikuwa hapendi kuona unarogwa pasipokuwa na sababu. Alikuwa hapendi kitu. Kwa hiyo alikuwa na adhibu na wanga pale kwake, akaenda kukwanga usiku pale walikuwa wapiti. Na huyu mwalimu wangu unamuona huyu kafa, alikuwa na umri wa miaka 101. Miaka 101 ndio amefariki dunia. Na aliwahi kumuua mwalimu wangu mimi wa mwanzo ambaye alikuwa nikimsoma. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa mtaalamu mzuri, kanamsoma. Baada ya kumsoma akaniona, akaniambia njoo, unaenda kufanya nini pale? Naenda kusoma. Achana naye yule, njoo usome hapa. Kwa hiyo ikaabifu wenyewe kwa wenyewe. Kwa vile kwa sababu yule mwalimu wangu mwingine alikuwa anaenda kumsoma zamani, alikuwa mtaalamu sana, anajua tunguli nyingi kutengeneza, anajua miti mingi. Kwa hiyo mimi nikafuata miti kuisoma ya matibabu mbalimbali, makinga mbalimbali, matunguli mbalimbali ya kutengeneza. Kwa hiyo yeye akawa imemuuma. Mwisho wa siku niko kwa huyo mwalimu wangu, yule bwana akatoka akaja. Nikamwambia bwana, umeona huyo? Bwana mkubwa yuaje? Anakuja hapa, lakini anakuja kishari, namjua. Kwa ile nguo alovaa kaniki na tumbo wazi na ule msinga alokamata, hakuna usalama. Ongea naye muamalize kutuzima. Yule mwalimu wangu akasema huyo mimi anifanye chochote. Mimi mkubwa kuliko yeye, mtoto mdogo. Kwa hiyo akatoa zile zana zake alizokuwa nazo. Akanishikisha mimi, akanisugua kichwani, akanimuona mashine. Ngoja kanyage hapa ataanguka. Alipofika pale alimuita, wewe unaingia mji wa watu bila hodi eh? Kwa sababu mwalimu wangu alikuwa mgeni huyo wa mwanzo, lakini huyu mwingine huyu alikuwa mwenyeji ambaye huyu mchawi mwalimu wangu, na wote walikuwa wachawi watupu wakubwa. Akamwambia mimi unifanye chochote. Basi yule bwana alichukua usinga tuliufanya hivi tu. Muda huo mwalimu wangu damu zinamtoka puani, kaanguka, ulimi umetoka hivi, kovu limetoka, kafa hapo hapo. Tumeacha maiti pale, watu wanashangaa wateja wake wanazoa maiti kuipeleka ndani. Mimi mwalimu wangu anaondoka na mimi inabidi nifuatane naye mwalimu wangu huyu mpya sasa. Nikaona mimi nikileta ubishi atamkuta na mkuta huyu bwana. Kwa hiyo sina nilichofanya ni zaidi ya kumsifia. Hawezi kweli kiboko, lakini moyo unaniuma. Kwa sababu nimevikosa vitu vingi kutoka kwa huyu mheshimiwa aliyofariki hapo. Na alikuwa ananipenda sana. Lakini baada ya kufa huyu, kuzikwa na nini, huyu naye mwalimu huyu bwana huyu sasa alitengeneza naye mapenzi na mimi na akamloga na mtoto wake tena vile vile akafa. Nikamuuliza yule mzee umemloga amekufa, lakini mtoto wake amekosa nini? Kwa sababu kijana mwenzangu ambaye alikuwa anacheza naye. Na nilikuwa naenda kwa babake kusoma, akaniambia wewe bado utasoma kwake, ndio maana nimemuondoa na mimi. Alafu nimekusaidia wewe asije akaika uadui baadaye akalipiza kisasi. Kwa sababu wewe uko na mimi atahisi kwamba mimi ndio nilimtuma nikamloge babake afa. Sio umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo mzee alichukua jukumu hilo tu. Lakini kwa kweli niliumia sana. Sawa. Na uchawi unakwenda kushtakia, unaenda kushtakia wapi? Na watu wenyewe wote wale sasa washakufa, naye akashakufa tayari. Ushasahau na kusahau. Kwa hiyo ni hivyo. Ni hivyo. Kwamba niseme uchawi.
Na haya makafara yanakuwa ya aina ngapi?
Kafara ziko sampu nyingi. Kafara kama zipo naulizia hapo. Maana kuna kafara za kutaka cheo. Na kuna kafara za waganga za matibabu. Unataka kafara gani?
Hii kikoi unasema bwana toa kikoi, natoa kikoi.
Kikoa.
Kikoi ni nini?
Kikoa Kikoa ni mtu kwamba mfano umetaka cheo, unaambiwa toa mtoto wako, unatoa mtoto wako. Ndio kikoa maana yake, kwamba unataka cheo chochote katika pale pale kuna vyeo sita tu ambavyo vinatakiwa pale watu wagombee. Kwa hiyo huwezi kugombea kama mtu yuko madarakani ama amejiuzuru. Akijiuzuru mtagombea, sawa? Akijiuzuru mtagombea, na anajiuzuru kwa sababu za msingi, apeleke watu waliziki, sio kujiuzuru. Mimi najiuzuru, wewe unajitaka ujitaki, upeleke sababu za msingi zisizopungua 11 zinakufanya wewe ujiuzuru. Mwingine sana jiuzuru kutokana na umri, umekuwa mimi nishakuwa mzee sasa hivi. Kwa mzee kujiuzuru anasema mtu mzima sawa, wanapokea maombi yako. Sasa hivi nalifanya sijui. Unaweza kujiuzuru kwa rais, labda unataka kuhama. Kuhama mfano unataka kuhama Bagamoyo, unataka kuhamia labda Mwanza. Hapo unaruhusiwa kujiuzuru, anachaguliwa mwingine. Lakini kwa masharti, sio unaenda Mwanza ukaache kazi. Panapigwa mawasiliano, panapelekwa Mwanza. Kiongozi wetu alikuwa na cheo kadhaa, amejiuzuru, anahamia katika mji wa Mwanza. Kwa hiyo nyinyi wenzetu wanachama wa Mwanza huko, makundi ya Mwanza, mpokeeni, muhakikishe yumo katika nini? Katika kazi, hataki kusaliti kazi. Uchawi kuingia rahisi, kutoka ngumu. Sio, umeelewa vizuri? Wachawi wepesi kutoka ni wale ambao wanakuangishwa wajijui. Umekaa umepigwa chale za wanga, ndio mganga anakwenda una chale za wanga wanakuangisha maskini, ndio anaweza akakutoa. Lakini wewe unajijua utoke. Hakuna mganga, tusiongopeane, anaweza kumtoa mtu kwa sababu hiyo. Labda uende kwa mtu mchawi aliyekuwa gwiji ndio unaweza ukatoka, kama nilivyopata mimi bahati. Sawa, nilipata mimi bahati nikatolewa na huyu mzee ambaye ni marehemu sasa hivi, kwa sababu alikuwa ni gwiji zaidi ya wanga, alikuwa na power na uwezo mkubwa. Lakini waganga sababu hiyo sasa hivi hakuna, umeisha. Sasa hivi umeisha. Utapata tu hawa waganga, umechinja chale, unatolewa, unakwangishwa, au anaweza kufuta chale zako akupa kinga ukatoka. Lakini ukitoka na bado watakuhangaikia tena kukurudisha. Mtu anasema yule alikuwa farasi wangu bwana, naye katakujitoa katika chama, mtu anahangaika kurudisha. Lakini sio eti mganga tu aje akutoe wewe ulikuwa na cheo, ama wewe ngoma unaijua kindibwi ndibwi, uliingia kwa hiari yako utoe utoewe. Hiyo never ever, usidanganyane.
Kwani ili ukiwa kwako wanapata faida gani?
Wana faida zao, kila mmoja anafanya jambo na maslahi yake. Nilizungumza katika vipindi vilivyopita, kuna watu wanachukuliwa kwa wao kazi yao wanaenda kufu, wanaingia mle kutaka kuhamisha watu mashamba yao. Kuna watu wa mle wana faida zao wanazipata. Kwa hiyo mtu kishalimia shamba lake anapata faida. Mtu ashamba yake kumvunie, hizo faida. Atumie hela tena, atumie nini? Kakao ndo kumvunia, ndo kumvunia, faida hiyo anaipata. Anataka kusafiri, kugeuza farasi ni faida. Kubeba mizigo mbalimbali kumletea kwake, ni kwake ni faida. Kwa hiyo ni hivyo. Niseme kwa kuongea haya, nimeongea mengi. Tutaonana kipindi kijacho. Bye bye.